Meja Willy Ngoma, je, unahakikisha kwamba jeshi la FARDC limeweza kuendesha mashambulio yake dhidi yenu hivi leo?
Tangu jana walianza, tangu jana ndege yao ya Sukhoi 25 ilianza shambulia ngome zetu sehemu ya Mabenga inaenda, lakini wanashambulia sehemu wao wa civilian wiko, hiyo ndio shida. Sasa leo asubuhi tena wanakuja shambulia sehemu ya axe yetu tunaita axe Sabinyo, précisément Chanzu Musongati, ile sehemu wanapiga njo wa cible civil wa raia, ili wa raia wakuwe na hii tunaita na français climat de terreur, njo wanawafanya hiyo maneno kabisa.
Na ni kweli kwamba wanatumia ndege na si makombora kama ambavyo ilikuwepo hapo kabla?
Ndege Sukhoi 25 ilipiga kabisa sehemu wa civilian wiko kabisa, inaua ngombe ya raia, inaua, inaharibisha nyumbani ya raia nyingi sana kabisa.
Na si maeneo ya Rutshuru ama Kiwanja huko ambako nyinyi mpo?
Niko territoire yote moya, ni territoire ya Rutshuru yote ile ni territoire ya Rutshuru.
Na unafikiri wanalenga nini? Hii itafanya kwamba mnaondoka?
Eh bwana, kitu wanalenga iti raia ikuwe na boga. Wanaona ki raia iko narudi nyumbani nyingi sana kabisa, kwa nyingi hiyo wanatupa ile mabomu ili raia afanye nini? Aondoke akimbie. Hii ndio lengo yao.
Na je, na nyinyi mmejibu mashambulio hayo ya FARDC?
Hii na hiyo kabisa tutajilinda na tutalinda wa raia yetu kabisa. Unaona hii wanapiga ndani ya raia ni kitu mbaya sana kabisa, huyu kabisa.
Na je, kuna wanajeshi wenu M23 ambao wamekufa, na ni kama wapo ni wangapi? Ama raia, kuna wale ambao umesikia wamekufa?
Tunasema hivi wanapiga sehemu ya raia kabisa, inaharibisha vitu ya raia nyingi sana kabisa. Bangombe wa nyumba ya watu wa shamba, vitu kabisa wanaharibisha kabisa ya raia.
Na je, kuna maafa yoyote upande wenu M23?
Sisi ni wanajeshi bwana,
Wanajeshi hawafi.
tunajua kujilinda vizuri sana.
Na pengine nini malengo yenu? Mtabaki hapo Rutshuru ama Kiwanja?
Sisi tunapenda amani, tunapenda mazungumzo, lakini na sisi kabisa tunasema hivi, tutaendelea na kujilinda na tutajilinda vizuri na tutajilinda tena ajili ya raia yetu, tutalinda raia yetu vizuri sana.
Swali ni je, mtabaki hapo Kiwanja ama Rutshuru na maeneo ya Bunagana huko ambako mmedhibiti?
Sisi tunasema hivi, watu wajue kitu tunasema, sisi tunapenda amani, lakini ajili ya kujilinda na kulinda raia yetu, sehemu yote watatia silaha, uwe silaha itatoka juu ya kuharibisha vitu ya raia yetu, kuua raia yetu. Eh bwana, tutafika sehemu yoyote, mugini yoyote tutafika ili tushika hiyo silaha kabisa, tuinyamazishe.
Lakini umesema mnataka mazungumzo. Upande wa serikali wanasema nyinyi ni wa terrorist, yani magaidi, hawawezi kuongea na nyinyi kwenda meza moja ya mazungumzo.
Eh bwana, sisi tunasema tu Wakongomani, watu wetu wanajua hii term, hawezi sema kitu kwa terrorist. Una gisi raia yetu anatupenda, raia yetu anatupokea na shangwe na vigeregere, hatuko wa terrorist. Lakini tunapenda amani. Tuko watoto wa mugini, tuko kwetu, watu iko kwabo, tuko Wakongomani wapi? Hatutaenda sehemu yoyote. Tuko hapa, tutangoja, tutasubiri mazungumzo hapa sehemu tupo.
Kuna kauli zimeenea kwamba kuna afisa mmoja mkuu wa upande wa Uganda alisema kwamba M23 wanapigania maslahi ya watu wa kabila fulani. Pengine hili nalo mmelisikia, na je ni kweli?
Si kabisa tu, si ujue kama mimi sikufuata ile maneno kabisa, lakini kitu ya kusema unajua kwamba maneno ya ubaguzi iko ndani ya nchi yetu. Iko makabila mengine kabisa watu wanateseka sana, wanauawa saa wanyama. Wewe unaona gisi watu wanaokufa Minembwe, kwende ona gisi wanaua watu Ituri, shida kabisa inayo ipo. Kila mtu yeyote duniani iko naona hiyo maneno, lakini kama mtu mmoja anasema kabisa hadharani, anajua sababu anaisema hiyo, anaiona ubaguzi. Ndio maana sisi tunagombanisha ubaguzi ndani ya nchi yetu. Watu wamekufa ajili ya sura yao, ajili ya lugha yao, ajili ya ukabila yao. Watu wamekufa kabisa, nyingi biko nakufa.
Lakini Rais Felix Tshisekedi katika hotuba yake alisema wazi kwamba watu wanaochochea ukabila namna hiyo wataadhibiwa vikali.
Kusema ni kitu ingine, kutenda nao ni kitu ingine.
Unamaanisha?
Sisi Wakongomani tunaporomoka na maneno sana sana, lakini kutia matendo, watu ngapi biko naisema paka leo? Watu biko naisema, watu biko na biko nafunga watu juu biko wa rondophone biko nafungia mubaya sana. Goma pale, wende Kinshasa, wende fasi yote wanauawa. Sasa ingali naendelea, yeye anasema tu masemi tu, lakini Chini biko na batu biko na kufa.
Suluhu liko wapi? Manake ni kwamba amupiganii wa Kongo wote kwa ujumla ni watu wa kabila fulani tu ambao umetaja Minembwe sijui na wapi.
Nao Wakongomani tunapiganisha sisi tunasema ni tunapiganisha hii tunaita mauvaise gouvernance ndani ya nchi yetu. Tunakataa mauvaise gouvernance, ndio inaleta maneno yote, inaleta maneno ya ubaguzi, inaleta maneno ya mauaji, hii yote juu leta iko faible. Hapo tu biko na maneno ingine, leta inakuwa faible. Ndio ile inaleta hiyo maneno mauvaise gouvernance. Tuko na tribalisme, watu banakufa hivyo, banauawa ajili ya sura yabo, hiyo iko ndani ya Kongo. Lakini nao warondofoni nao ni Wakongomani.
Nyie mko tayari kufuata ile processus ama process ya Luanda na mchakato wa Nairobi, wakiwaambia mwache na mtaacha kabisa mapigano, mnarudi kule mlikotoka?
Sisi tulisaini ceasefire. Tulisaini ceasefire. Ni hao ndio wanakuja kushambulia ngome zetu kila wakati. Sasa walifanya tangu jana na leo. Sisi hatuendi kabisa hata siku moja kabisa kuenda kushambulia ngome ya FARDC. La, hiyo ni bongo kabisa. Lakini sisi tunasema nini? Tuko wazi kwa mazungumzo na tunapenda mazungumzo, tuketi sisi wote pamoja tuzungumze, tutatua hiyo shida.
Na iwapo mazungumzo hayatafanyika kama ambavyo Kinshasa inasema haiwezi kuongea na nyinyi, mtafanya nini? Mtaishia wapi na mapigano haya?
Sisi tutakaa hapo tunajilinda peke yake. Hatupendi mtu akuwe tushambulia. Kama anakuwa tushambulia tunajilinda na tutaendelea kujilinda, tutajilinda vizuri sana bwana.
Willy Ngoma, asante sana.
Asante.